Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
Ahibati fillah, ibadallah, inna hadhihi ash-shams allati tatlu' kulla yawmin min mashriqiha wa taghrubu min maghribiha tahmilu a'zam al-i'tibar. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya hili jua ambalo kila siku linachomoza mashariki na kuzama magharibi, jua hili linabeba mazingatio yaliyokuwa makubwa sana. Fatulu'iha thumma ghiyabiha idhanun bi anna hadhihi dunya laysat dara qarar. Kwa kuchomoza kwake jua hili na kuzama kwake linaweka bayana na wazi kuwa maisha haya ya dunia siyo maisha ya kudumu. Wa innama tulu'un wa zawal, maisha haya ya dunia hayakuwa isipokuwa ni kama kuchomoza na kuzama na kuondoka. Undhur ila hadhihi shuhur, angalia hii miezi. Tahillu fiha alahillatu saghira, inaanza miezi hii kwa kuandama mwezi ule ukiwa ni mdogo, mwezi muandamo. Kama yuladu al-atfal, kama vile wanavyozaliwa watoto wachanga wadogo. Thumma tanmu ruwaidan ruwaida, kisha mwezi ule unaanza kukua kidogo kidogo. Kama tanmu al-ajsam, kama vile miili ya wale watoto inavyoanza kukua kidogo kidogo. Hatta idha takamala numuha, mpaka inafika mwezi ule unakamilika umbile lake. Akhadhat fi an-naqsi wal-idhmihal, baada ya kukamilika mwezi unaanza kupungua na kurudi nyuma. Wa hakadha umru al-insan, na hivi ndivyo hivi hivi pia ilivyo umri wa mwanadamu. Fama asra murur al-ayami wash-shuhur was-sanawat, uharaka ulioje inapopita masiku na miezi na miaka. Wa fi dhalika ibra lilmu'tabirin wa dhikra lilmutadhakkirin wa ayatun lilmustabsirin. Katika hayo kuna mazingatio kwa wenye kuzingatia, kuna ukumbusho kwa wale wenye kukumbuka, na ni dalili na ishara za wazi wazi kwa wale wenye kuona. Sanawatun tamdhi, miaka inakwenda, ala alibad, kwa waja. Wa ayamu wa shuhurun tanqadhi min al-a'mar, na miezi na miaka pia inakatika kwa umri wa mwanadamu. Walaqilu man igtanama hayatahu, na mwenye akili kweli ni yule atakayetumia uhai wake bitaati wa umruhu bilhasanat, akatumia uhai wake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na akautumia umri wake kwa kufanya yaliyokuwa mema. Wama anta ya ibna adam, na wewe mwanadamu si lolote si chochote, illa ayyam, isipokuwa ni masiku tu. Idha dhahaba yawm dhahaba ba'd, itakapopita siku moja basi na wewe umepungua sehemu moja ya mwili wako, unaondoka, safari inawadia. Wasayati al-yawm, na itafika siku ambayo wale ndugu zetu watatuaga, watantahi a'marana, na umri wetu utaisha. Baina kulli hinin wa akhar, baina ya kila fitra na fitra, baina ya kila ya muda na muda, baina ya kila mwezi na mwezi na miaka na miaka, kila inapopita, yambaghi lilmuslim, inampasa muislam an yuhasiba nafsahu, akae kitako aihisabu nafsi yake, ala ma qaddama wa akhar, kwa yale nafsi iliyotanguliza na yale aliyochelewesha. Wadauna naqifu alyawm maa anfusina waqfat muhasab, na acheni leo tusimame na nafsi zetu kisimamo cha kuzihisabu hizi nafsi.
Min aina ila aina, tunatoka wapi tunakwenda wapi, tulifanya nini na tunafanya nini na tuna dhamira ya kufanya nini. Kabla hujumi hadimi ladhat, tuhisabu nafsi zetu kabla ya kushambuliwa kwa lile jambo lenye kukata ladha, jambo la kuchukiza katika nafsi, ala wa hiya almaut, nayo ni mauti. Tuhisabu nafsi zetu kabla mauti hayajatufikia. Yaqulu Allahu subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadhau almawazina alqista liyawmi alqiyama, na tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlam nafsun shay'a, na haitadhulumiwa nafsi kwa lolote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin, na jambo hata likawa na uzito wa chembe ya khardal dogo mno, ataina biha, tutalileta siku hiyo na kulipima na kulihisabu. Wakafa bina hasibin, na inatosha kuwa sisi ndio washika hisabu, sisi ndio tunaohesabu. Inna Allaha sayuhasibuna, Allah subhanahu wa ta'ala atatuhisabu ala kulli shay'in saghiran kana au kabira, juu ya kila kitu, ikiwa ni dogo ni kubwa, ikiwa ni chache ni jingi, itakavyokuwa, tutahisabiwa kwa kila jambo. Ashabul qulub salima, wale watu wenye mioyo iliyokuwa na salama, wal uqulil wa'iya, na akili zinazojitambua. Arafu anna Allaha lahum bil mirsad faarafu annahu lan yunajjihim illa luzumi al muhasab, wanajua fika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuwahesabu. Allah anawahisabia matendo yao, na wakatambua hakuna litakalowaokoa isipokuwa kujilazimisha na kuanza kuzihisabu nafsi zao. Wakaanza kujipima nafsi zao, wakaangalia wapi wapatia, wapi wakosea. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, na wala msiwe kama wale waliosahau, walimsahau Allah subhanahu wa ta'ala, faansahum anfusahum, Allah akawasahaulisha nafsi zao. Wamemsahau Allah vipi? Walisahau amri zake, walisahau cha halali ni kipi, cha haramu ni kipi, walisahau makatazo yake, walisahau sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi waliposahau hayo, faansahum anfusahum, Allah akawasahaulisha nafsi zao, wakawa hawazinduki, hawajihisabu, hawaangalii watoka wapi waenda wapi. Kalbahaim, wanaishi maisha yao kama wanyama. Anaamka kumepambazuka, aenda arudi, la ya'tabir, hazingatii wala hajihisabu nafsi yake kwa anachokichukua cha halali au cha haramu, anaolizungumza ni zuri au ni baya. Faansahum anfusahum, Allah akawasahaulisha nafsi zao, hawakuzikumbuka. Ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasiku waovu. Wakasahau kujirekebisha, wakasahau kutubu, wakasahau kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anapomsahaulisha mja nafsi yake. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahisabiwa. Maisha unayoishi ni kama biashara. Wafanye vipi biashara bila kuhisabu? Upate kujua kuna faida, kuna hasara, kipi nimeingiza na kipi nimetoa. Biashara ninayoifanya yanipa manufaa au itanipa hasara? Basi maisha haya ishi na wewe kwa mfumo huo, jihisabu nafsi zako. Nimesali alfajiri, nimesoma Qur'ani leo, nimeteleza wapi leo, jicho langu limeangalia nini leo?
Na ujitayarishe lil'ardhi al-akbar, siku ya maonyesho makubwa. Yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafia, siku hiyo mtahudhurishwa, hakutafichwa siri ya aina yoyote. Fahasibu anfusakum fi aqwalikum, hisabuni nafsi zenu katika mazungumzo yenu mnaozungumza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno lolote miongoni mwa maneno isipokuwa kuna mwangalizi tayari anahesabu anayoyazungumza. Ni zuri basi hilo litakunufaisha wewe, ni baya litakuangamiza. Fahasibu anfusakum ala af'alikum, basi hisabuni nafsi zenu kwa matendo mnayoyafanya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote atakayefanya tendo uzito ukubwa wa chembe ndogo sana, basi ataiona siku ya Kiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayefanya tendo lolote ovu kwa uzito na ukubwa wa chembe, basi pia ataliona. Fahasibu anfusakum, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, hakika juu yenu mna walinzi, kiraman katibin, waandishi wenye heshima, wako baina yenu kulia na kushoto. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua mnayoyafanya. Fahasibu anfusakum fi nawayikum, hisabuni nafsi zenu kwa nia zenu za ndani ya moyo, kwa dhamira mlizokuwa nazo ndani ya nafsi zenu ambazo hamjazitoa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini ni milki, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni vyake yeye mfalme. Wa in tubdu ma fi anfusikum wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu, na mkiyadhihirisha aliyokuwa katika nafsi zenu au mkiyaficha katika nafsi zenu, yuhasibkum bihi Allah, Allah atawahisabuni nayo. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, kisha atamsamehe anayemtaka na atamwadhibu anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza. Al-Hasan al-Basri anasema man hasaba nafsahu qabla an yuhasab, yoyote yule atakayeamua kuihesabu nafsi yake kabla ya kuhesabiwa, khaffa yawma alqiyamati hisabahu, siku ya kiyama hisabu yake mbele ya Allah itakuwa nyepesi. Kashapiga mahesabu yake tayari. Duniani alikuwa mwenye kujichunga na kujihisabu nafsi yake. Wa hadhara inda suali jawaba, na jibu litakuja haraka pale atakapoulizwa maswali, kajitayarisha. Waman lam yuhasib, na yule ambaye hataihisabu nafsi yake, damat hasaratuhu, majuto yake yatadumu. Watalat fi arasati alqiyamati waqafatuhu, na siku ya kiyama kisimamo chake kitakuwa kirefu. Wa akyas nnas, na mwenye akili zaidi, man dana wa hasaba wa ataba nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule atakayehisabu nafsi yake akairekebisha baada ya kuihesabu, akailaumu nafsi yake na akafanya matendo kwa ajili ya yale yaliyokuwepo baada ya umauti. Wanshaghala biuyubihi biuyubi nafsihi wa islahiha, na akashughulika na aibu za nafsi zake na kasoro ya nafsi yake, akashughulika na kujirekebisha na kujifanya bora na mwema. Kila siku akawa ni mwenye kujirekebisha. Inna hadhihi alhayat, hakika maisha haya tunayoishi, laisat bimaghfulin anha, siyo yanayosahauliwa kuwa utaishi tu hivi, ufanye unalofanya, useme unalosema, uchukue unalochukua, alafu hakuna chingine kitakachofuatia. Siyo yalivyo maisha haya.
Bal kullu a'malina muhsa, kila matendo yetu ni yenye kudhibitiwa na kuhisabiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo atawafufua wote pamoja. Fayunabbi'uhum bima amilu, kisha akawapa habari, akawaambia wale waliofufuliwa wanadamu walioyafanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah alidhibiti na kuhesabu yao, wao wanasuhu wakasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah ni shahidi juu ya kila kitu. Sanusalu yawma alqiyamati an a'marina wa amwalina, siku ya kiyama tutaulizwa kuhusiana na umri wetu, tutaulizwa kuhusu mali zetu, tutaulizwa kuhusu elimu yetu, tutaulizwa kuhusu ujana wetu, tutaulizwa kuhusu kila kitu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la tazulu qadama abdi yawma alqiyama hatta yusal, siku ya kiyama mja mguu wake hautainuka katika kisimamo kile mpaka ataulizwa an umrihi fima afna, ataulizwa kuhusu umri wake, aliutumiaje umri wake, masiku na miezi na mawiki na miaka aliitumiaje. An umrihi fima afna wa an ilmihi, na ataulizwa kuhusiana na ilmu aliyokuwa nayo, madha amila fihi, alifanyia nini elimu hiyo? Alijua kwa ilmu yake hili ni halal na hili ni la haram. Namuuliza kila mmoja wetu, ya halali mangapi wayajua na wayafanya au huyafanyi? Na ya haramu mangapi wayajua, wajizuia nayo au wayafanya? Utakaposimamishwa siku ya kiyama ukaambiwa alam ta'lam, hukujua wewe kuwa hili ni haramu, kwa nini ukalifanya? Hukujua hili ni la wajibu, kwa nini ukaliacha? Tutaulizwa an ilmihi madha amila fi, elimu aliyokuwa nayo ya kujua sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kafanyia kazi vipi elimu hiyo? Wa an malihi, na ataulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ameitafuta vipi, ameichuma vipi? Aliichuma kwa njia za halal ama aliichuma kwa ghishi na khiana na dhulm na kuchukua haki za watu? Wa fima anfaqa, na kaitumia vipi baada ya kuichuma? Alitumia katika njia anazoziridhia Allah subhanahu wa ta'ala, au aliitumia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Wa an jismihi fima abla, na ataulizwa la nne kuhusu mwili wake huu akautumiaje, kausimamia vipi mwili huu? Ulikuwa na nguvu, ulikuwa na afya, ulikuwa na macho unayoona, uliangalia vya halali au vya haramu, ulikuwa na masikio ya kusikia madhubuti, haukuwa kiziwi. Ulisikiliza nini? Ulisikiliza Qur'an, ulisikiliza nashidi na kasida, au ulisikiliza miziki? Akakupa ulimi wazungumza, ulizungumza ukweli, ulizungumza uongo, ulizungumza mambo ya kheri ukalingania watu, au ulikuwa wewe kusengenya watu, kufitinisha watu, kugombanisha watu na kutukana watu kwa ulimi wako? Satusal, utaulizwa na utahisabiwa. Fa idha asbaha al-abd, yatakiwa mja anapopambazuka asubuhi, wa faragha min salati al-fajr, na akamaliza sala ya alfajiri, yambaghi an yufarrigha qalbahu saa, yatakiwa akae na nafsi yake basi hata lisali moja. Fayaqulu li nafsihi, alafu aizungumzishe nafsi yake akisema, mimi si chochote isipokuwa ni baadhi ya umri tu. Walau tawafani Allah, lau Allah leo akinichukua, la kuntu atamanna an yurji'ani, bila shaka nitatamani anirejeshe mimi tena duniani, hata a'mal saliha, ili nipate kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wa Ana indi fursa, na mimi sasa hivi nimeamka alhamdulillah, na afya nzuri, fursa ninayo, pumzi ninazo. Kwa nini sifanyi matendo yaliyokuwa mema? Kwa nini siamui kuwa leo nabadilika, leo naacha upumbavu na ujinga, leo narejea kwa Mola wangu Allah Subhana? Au nangoja ya siku ile itakayofika nitasema rabbi rji'un, hatta idha hadhara ahadakumul maut, mpaka mmoja akafikiwa na umauti atasemaje? Rabbi rji'un, ya Rabbi nirejeshe basi dakika 2, 3, 4, nusu saa, ili afanye nini mja huyu? La'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nipate kufanya matendo yaliyokuwa mema yale niliyoyaacha. Jibu litakuwa nini? Twakupa dakika 2 basi karekebishe, twakupa dakika 5 katubu, twakupa nusu saa kawaombe msamaha uliowakosea, dhulma ulizochukua rejesha haki za watu, matusi ulioyatoa na maneno machafu kaombe msamaha. Ndivyo qala kalla, Allah ataleta jibu lake, atasema hapana tena. La yuakhiruna saa wala yuqaddimun, hawatangulizi saa wala hawacheleweshi. Ukifika muda umefika. Zungumza na nafsi yako kila siku, ihesabu. Kwa hakika tumeuanza mwaka mpya huu wa Kiislamu, mwaka 1445, na wallahi kama mmoja wetu atakaa kitako akazingatia na kutafakari kwa kina, basi atagundua kuwa kweli miaka inaenda mbio. Huenda ukadhania kama vile wiki iliyopita au mwezi tu umepita ndio tulisherehekea mwaka 1444, waha umemalizika, umeanza mwaka mwingine. Fahadhihi ibra lilmu'tabirin, basi haya ni mazingatio kwa mwenye kuzingatia miaka hii inavyokwenda. Usiishie kwa kufurahikia mwaka umeingia wa Kiislamu, kaa uzingatie mauti nao yamekaribia. Hal anta musta'id, je, uko tayari? As'aluka billah, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala akakuandikia mwaka huu ndio unafariki, je, haipasi kukaa kitako ukafanya hima, ukafanya jitihada? Wala yadri ahaduna, na wala mmoja wetu hajui siku yake ni lini. Huenda hiyo 1446 usiifike, na wapo miongoni mwetu hawataifika. Nani kati yetu mimi na wewe anayejua? Hakuna. Fahasib nafsak, basi kaa uihisabu nafsi yako, uidhibiti nafsi yako, uangalie wapi unatoka na wapi unakwenda. Hasib nafsaka kabla ayi amalin, bali watakiwa uihisabu nafsi yako na uizingatishe nafsi yako kabla ya kufanya tendo lolote, na ujiulize, tendo hili ninalolifanya lillah, ni kwa ajili ya Allah, lidunia, ni kwa ajili ya dunia, am li shahawati, au ni kwa ajili ya shahwa na matamanio ya nafsi yangu. Hal huwa halal am haram? Jiulize, jihisabu kabla ya kufanya tendo, tendo hili ni halali au ni haram? Fa in kana lillah fasta'in billah, ikiwa hilo unalolifanya ni kwa ajili ya Allah na linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi endelea kulifanya, anza kulifanya na mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa fatruku, na ikiwa ni kinyume na hivyo liache. Thumma hasib nafsaka athna al-amal wa akhlis an-niyya, kisha kuwa mwenye kuihisabu nafsi yako wakati walifanya lile jambo la kheri, na halafu takasa nia yako iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahasib nafsaka ba'da al-amal, basi pia usisahau kuihisabu nafsi yako baada ya matendo, baada ya kufanya jambo ambalo ni la kheri, ili nafsi yako isije ikaingia katika kujionesha, katika ujbun, katika kujiona. Thumma astaghfir min kulli naqs, kisha fanya istighfar kwa kila mapungufu unayoyafanya. Min fawaidi almuhasaba, miongoni mwa faida za kujihisabu nafsi yako, anna almuhasaba tudhakiru linsan, kuwa unapojihisabu nafsi yako unajikumbusha. Watabathu fihi alistidad, na inaota katika nafsi yako tabia ya kujitayarisha liliqai rabbil alamin, kwa kukutana na Mola wa viumbe vyote. Ukawa ihisabu nafsi yako, wajiangalia, wajipima, wajitayarisha kwa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika faida za kuhesabu nafsi yako ni kupata kujua kheri na shari kwako ikoje. Wallahi, ukikaa mmoja wetu akaihesabu nafsi yake, atajijua fika ndani ya nafsi yake. Lau yamutu lyaum aina yadhhab, lau atafariki sasa hivi leo, ajua fika wapi atakwenda. Lakini hilo hulijui isipokuwa kwa kukaa kitako ukajihisabu, ukaangalia mema unaoyafanya mangapi tangu asubuhi mpaka usiku unapoweka kichwa chako kwa kulala. Angalia maovu, angalia na mema unaoyafanya yapi mengi, alafu ujiulize, kuna haki za Allah umezitimiza? Kuna haki za watu, za mke na watoto na ndugu na jamaa umezitimiza? Vipi hali yako na sala? Unasimamisha vizuri sala zako? Vipi uchumaji wako wa mali? Unajichunga ni halal au ni haram? Unauliza pale ambapo huelewi, biashara hii si yanitia shaka, sijui ni halali au ni haram, ukafatilia ili ujue, au hujali wewe kitu gani ili mradi napata. Vipi hali yako na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Qur'an unaisoma usiku, unaisoma asubuhi, unaisoma mchana. Hivyo ndiyo kujihisabu, ukaiangalia nafsi yako. Umesoma Qur'an leo? Asaluka billah, nakuuliza kweli, leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi, nani kati yetu kasoma Qur'an? Umeshika kitabu cha Allah ukasoma? Mara ngapi umeishika simu yako na mara ngapi umeishika Qur'an? Mara ngapi umesikiliza Qur'an na mawaidha na mambo ya kheri, na mara ngapi umesikiliza miziki? Kaa kitako, jihisabu nafsi yako. Hasib nafsak, basi kaa uhisabu nafsi yako. Wa akhlis takhallas fannaqidu basir, al-umru yanqus, umri unapungua, wadhunubu tazidu, na madhambi yanazidi kuongezeka. Watuqalu atharati alfata fayaudu, alafu anasema eti ni kijana, ni makosa, ni kuteleza kwa kijana tu. Thumma yaud, kisha anarejea tena mara ya pili, anarejea tena mara ya tatu, sikuteleza tena. Hal yastati'u juhudu dhanbin wahidin, je, nani anayeweza kati yetu kukataa hata dhambi moja? Rajulun jawarihuhu alayhi shuhudu, ikiwa mtu huyu viungo vyake mwenyewe ndiyo mashahidi wake siku ya Kiyama. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, siku hiyo midomo itafungwa na mikono itazungumza na miguu nayo itasema wapi ilikwenda, na mikono itazungumza kipi kilichoshika, na ulimi nao, na macho na masikio na mwili wako ndiyo mashahidi. Utashuhudia kila kiungo kwa matendo yote uliyoyafanya. Hal yastati rajulun, hal yastati, nani atakayeweza kupinga sasa? Rajulun jawarihuhu alayhi shuhudu, ikiwa viungo vyake ndiyo mashahidi. Wallahu almusta'an. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.